Tarumbeta italia katika anga
Like this. That is how the trumpet will sound.
Those guys gassed out.
Yeah, ucheke.
They gassed. At one time walikuwa wanatembea kaa Terminator.
Deki inadishiwa na kaswende mpaka head imehang hivi hapa katikati jo imeokotwa jo.
Mazi nakwambia.
Na ukitaka kujua adole waga serious, unatoka hapo kwa stadium. By accident ningeenda ocha nipate grandma kwa dogi ningechizi.
Yeah.
Niko like, hey grandma. Grandma, that's you.
But
So, but that's just me. I think yes, they were young, but
they were young like us. They were okay. Maybe they were young.
They were young but not well.
They were young.
not as wild as us.
I mean, you
Sisi ati
I think the wildest they got ni maybe kufanya ngono akiwa uchi.
cannot say.
Iko Nini.
Eko Nini.
Eko nene.
Episode 679. Tusema like, subscribe, hit the notification button, tell a friend, tell a friend, sindio?
Yeah.
Yeah.
Yeah, na leo tuko na msesu shinda tukitaja. Tuko tu Githinji wa chess.
Mm.
So tuko na Githinji wa chess, yeah?
Yeah.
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 So nani anaweza kushinda chess hapa jo? Acha tuanze na hiyo jo.
Hapa hii area.
Yeah.
Ngoja acha nikwambie. Watch your words.
I watch.
Because anything you say can and will be used against you.
And will be.
Robo.
Yeah. Unajua this was my schoolmate, eh?
Wewe versus Githinji.
So
Yeah.
Sikiza.
siwezi sema chochote kali.
Hebu wekelea kwanza Jamwe.
Ai shit.
Jamua.
Yeah?
Ian Jamwe.
Jamua.
Let's deal with these guys.
Oh yeah, by the way.
Yeah.
Yeah.
Yeah, effort and ending.
Yeah.
Effort and ending.
Sikizeni jo. Aya, damn, oh, hiyo nasikia vile msamo amefanya ni nimedigress.
Mm.
Yeah.
Wife alikuwa ananiambia kulikuwa na challenge ya TikTok ya school mottos.
Mm.
Ati ilikuwa funny as hell. Ati kulikuwa na moja ati high school fulani ya Ujakani.
Mm.
You bring to us a boy, we give you a man.
Zach.
Yeah.
You have Zach.
Yeah.
Hiyo ni chuo zako alienda.
Yeah, ya Mbita ilikuwa.
Hata sikumbuki mi
Yambita.
Yeah.
shule nilikuwa nimeenda tu. Yani
Yeah.
Yeah.
shule nilikuwa nimeendaga tu.
Ya Mbita maybe ni Peter Hubs.
Yeah. Yani I think my primo ilikuwa elimu ni mali. Yes.
Oh my goodness, Primo unaweza kumbuka.
Chuo nilienda yenye ilikuwa ni Thug Rock, ilikuwa Rise to Excel.
Yeah. Oh.
Nice, that's nice.
Mi sikumbuki hata moja.
Yeah, Rise to Excel, eh?
Hata ya nini sikumbuki.
Yeah?
Ya former inaitwaje siku hizi inaitwa State House Boys.
Mm.
Nairobi Sec Milimani. Sikumbuki hata moto yao ilikuwa nini.
Uliamua kuchomea State House Girls, eh?
Siku hizi.
Oeps?
Yeah.
Eh?
Yeah, but nini, Githinji, niache.
Yeah. Ah, poa poa sana.
Yeah, chess inakupelekaje? Because I don't think I've ever met anyone who's as passionate about chess kukushinda. I don't think I have.
Man. Yeah, unajua imekuwa a game, nilianza kama mtoi, alafu it has become a profession, it puts my bread and butter.
Mm. Mm. Yes.
Yeah, so chess imekuwa, it's a passion, it's something I do every day.
Mm, mm.
Yeah, so inanipeleka poa, nimefurahi sana cause chess now iko countrywide, nini?
Mm. Mm.
Countrywide it's in the curriculum.
Yes.
So chess is ina explode, iko poa.
Mm.
And the best thing about it is it's a mind game. So better decisions, better, I think better humans, smarter.
And are there moves? Kwani move ni kama mtu anaweza cram moves? Can you cram a move? Like saizi ni kama ni cheki some grandmaster, alafu iko as long as nimeanza, nijue since alianza hivi, wacha nianze hivi.
Yeah. Yeah. Yes, you can cram. Lakini the challenge is the first four moves, there can be 4 billion different ways of playing the first four moves.
Yeah. Mm. Oh.
So you can't cram everything.
Mm, mm.
So you have to learn the principles, some paths to play and this, that.
Yes.
Yeah. So it takes to learn, it can be really fast an afternoon, but to master takes a lifetime.
Mm, mm. Yes. Mm.
Hata si wenyewe hatuja master.
Oh.
So ndio maana siwezi sema ati oh, mtu robo pekee ndo siwezi
Yeah.
Yeah.
chapa hapa.
Ndio hiyo hapo. Unajua shida ya mwafu, eh? Shida ya mwafu afikiria ni nini?
Yeah.
Chess inaanza kaa ball. Pale katikati mnagongeana tu, unaanza hapo kati. Hapana mwafu.
Mm.
Kuna vitu kwa chess ni tofauti.
Mm.
Yeah.
Kama?
Yeah, vitu mingi sana. The game ya kwanza muhimu ni the game does not end until the king falls.
Anajua ye ni pro.
Okay.
Yeah.
Okay, unajua hizo
Hey, but
Yeah.
ukijua one quote unatembea huku.
hata hakuwa anajua ni ya chess.
Yeah. Unatembea huku nje.
Acha
Kumbe ni
By the
Ati?
Raiko ina watch nini? Ile Game of Thrones mpya inaitwa nini?
Yeah.
Nini?
House of Dragon.
House of
What can be said in House of Dragon and can
Yeah. Yeah.
Yes, cannot.
also be said in chess.
It's true, true, true.
Yeah. What
Yes, the game
By the
did they say?
does that.
It's chess, not checkers.
yeah. By the promote chess, right now it's accepted.
They have that.
Kitambo haikuwa inaacceptiwa.
Now, how important is it for kids? Because naonaga na feeling inafanya watu wengi wanakuwa sharper ama
Much hapa, because hata studies huwa zinaonyesha mtu yeye anaanza kuthink in a methodical way. Hiyo ni muhimu sana, and it has a lot of maths in it, so it's good for their education, it's good for their brain kupanga long term thinking instead of short term gratification, ati unafikiria, "Ah, if I just do this, that," have long term plans, and that imitates life. So right now vile iko in the school curriculum, hiyo ni kitu poa 'cause it's accepted.
Yes.
Kitambo watu walikuwa nadhani ni kaa kamari and things like that. I was very fortunate, nilikuwa part of the federation. I was the president in that time.
Yeah.
Na as much as I was the president, tulikuwa tunaenda mashule. I remember going all the way to even to Kisumu. In fact, there's one school, sijui niitaje, we were kept waiting, and then the principal akasema, "Hey, hii game hii ni kamari, hii si game ya kufundisha my boys," and they have no time.
Yeah. Oh.
So kuipromote, so it has come a long way. Saa hii ministry imejua. It's fantastic because now going forward, the game ita actualize. Now, Uganda just next door are better than us.
Yeah.
So yeah, they are ahead of us.
Okay.
Even South Sudan.
What does the society
South Sudan.
Even South Sudan. Arsenal are noma.
Yeah.
Kwa hivyo unasema South Sudan ni mandenga na chess.
Na kwa nini hajaichezea?
Huh?
Nasema hajaichezea hata leaders wao karata yoyote.
Leaders ndo
Ah,
Like if you are
wanawachezea karata.
yeah.
raising, it makes you smart.
Yeah, because yes, South Sudan imeni surprise because considering how much chaos is in that country, I expected it because that thing needs concentration. Ama
It was in the social fabric kwa sababu unapata hao ni wasee wa vita, so wakiwa out at the war, it's a military game. Even chess itself is a military
Oh.
Yeah.
game, so ina connect very easily. So South Sudan, they have a culture of chess. Their players, and even when you are playing chess, your personality comes out, eh? So ka we ni mpole ka this here gentleman over here, utacheza like more relaxed moves, but ukiwa like aggressive, kwanza South Sudan, urusha mawe.
Yeah. If you're aggressive.
They are good, they're very good. So the country, the first good outcome, education, and even just mtu akifikiria. It's also used in correctional. I see you do a lot of correctional matters.
Yes.
Chess is very good for that because kama mtu hafikiri the long term consequences of your actions, now chess will help them. Okay, it's one of the many different ways, but it'll help them think long term.
Okay.
So wautumie in correctional facilities and things like that. So it's a passion. I can talk the whole day about chess.
Si hatujali.
Ile siku ya kuongea the whole day about chess.
Bado nakuuliza ingine.
Yeah.
Kids, because if a kid wants to learn chess na hakuna, haiko kwa curriculum ya chuo yao, 'cause unasema iko kwa curriculum, but is it compulsory, no?
Now, being in the curriculum is more to say it's a line item of the budget.
Okay.
So shule inaweza tumia chapa kutuma mtoi chess. That changed last year. But before that, in a public school, and by the way, we still have public school participation sio kubwa sana.
Yes.
We've just started this year. In fact, the first public school participation tournament is this August, this coming August.
Yes.
But before that, if you ask a public school, where most of us, I think we went to public schools, to support a chess program, the principal cannot, either they spend money from their pocket ama I squeeze from something else. But now, Education Ministry allows it to be a budget line in their sports. It's a recognized sport. And that makes a difference.
Oh, okay.
If pesa will make everything to move. So if it's not in the curriculum, and how would you learn? There are many tools. There are many tools. And thankfully, tuko na very strong federation. And there are a lot of chess professionals around the country. And there's a lot of knowledge, yeah? Both online, there are curriculums that are free, na nini na nini.
Yes.
So to plug in is a matter of will and connecting with the right people.
Okay. Okay. So yeah, tumebonga juu ya chess now. Let's talk about other stuff.
Mwaf,
Yeah.
So
kabla tuende to other stuff, eh?
yeah.
Something about chess, nakumbuka tukigrow, Chess ilikuwa inaangaliwa gani kaa game ya group of schools ya mababi.
A niche.
Yeah, niche.
Yeah, niche.
'Cause ukiangalia hata the board, the expenses that was involved back then kupurchase hiyo. Alafu ipande ingine ukikamuku kwa Mwafu na Zak walikuwa gani watu wa draft. So unaona?
Yeah.
So pia maparents walikuwa wakionyeshwa chess, yeah, mapekele.
Yeah, mapekele. Okay.
Wanachukua zile pekele ilikuwa inakaa ni kama this is another version of draft.
Yeah.
Unaona, na draft unaona watu ubet on it na nini at that level.
Yeah.
Alafu pia draft ilikuwa inachukuliwa kama game tu ya base tu. Unaona, so nini imefanya parents waone the difference between now chess na draft?
True that.
Unajua kama sisi watu wa group of schools hapa, ndio angalau watu wa public schools kina Mwafu Zaka hapa. Yeah.
Polling station.
No, I'll agree with you. In fact, I like that word, polling station.
Yeah.
Now, say chess imepelekwa polling station schools
Okay.
Oh.
as of December of last year when there was that decree. But I agree with you totally. Chess has been elite. Imekuwa very expensive. So ukiwa even going back, ku afford, because there's tournaments, there's coaching. Sometimes you need one-on-one to become at the highest level. Unasikia one tournament is like 1,000 bob to participate in. Mashule mob hazitaweza kuwa na hiyo budget. So it has been very elite. Truth. Yeah. But now with the school supporting it and children now wale wako na talent, somehow the school budget inaweza wasaidia waingie kwa hiyo mainstream. But that's not to say the players like us, watu kaa sisi who we organize tournaments and whatnot, hatuwezi bring down the cost ndio watu iwe much more widespread. Lakini true that chess has been elite. I won't run away from that. Yeah.
Okay, ni kama vile basketball jo. Basketball hapa tunaona ngati majuni game ya ghetto, tuko which ghettos?
Yeah.
Which ghettos?
Because actually tulienda nini event alikuwa ametu invite. Na
Yeah,
Yeah, chess.
ilikuwa the last day of 2025 we spent with you, eh?
unakumbuka yule mtu alishinda?
Yes.
Na Mwafu, eh.
Yeah.
Na ilikuwa place ya kipang. Kwa unashindwa, is there any tournament going on here?
Yeah.
Because tukapata you're sweating your ass huko. Against a 5-year-old ama?
Nilichotwa. Siku hizi watoi ni wanoma. In fact, our national champion is now 13 turning 14 years.
No.
Yes.
Number one kid in Kenya. Si ulimwona alishinda gari.
Yeah. Yes.
Alishinda gari.
Alishinda gari. And the girl who won was 21.
Nissan Note.
Alishinda Nissan Note, yeah.
Yeah.
Yes.
Yeah.
Yeah, mtoi.
Alishinda gari. So the kaye alianza maybe when he was around 8-9 years. Na amecheza now, amekuwa trained in a very high level way.
Oh, okay.
In a very high level way, and of course putting in a lot of hard work.
Yeah.
And he's the best in Kenya, even till now. Bado yeye ni number one.
So mimi nasikia kucheka hapa kidogo. Najua Mwafu ataleta hii story baadaye. Winner wa chess alikuwa how old?
13 years then.
Na aliwin nini?
Gari.
Alafu hapa ndo na Ultimate Arena vurugu winner.
Hii najua hii ni ya Phil jo.
Unapata?
Tunaona Mwafu atatuambia hawa watu vurugu watu walikuwa na win how much.
Hii watu wanashindwa kwa nini tuko na hii. Tulikuwa na Phil, Phil na Gashao.
Fidfil. Yeah.
So tulikuwa tumeenda nikawachukua hizo side za wanyama. Unapeleka Phil airport. Hiyo raha ilikuwa late jo. Ame miss flight yake. So I think vile alikuwa amejam ndio amesahau hii jo. But nilimwambia apitie Nairobi jo, akikoza naenda
India Fidfil, huh?
Hey, nini?
Kisumu. Akitoka Nairobi anaweza ikujia. So Phil jo, hii ni yako jo. Yeah, but
Now talking of nini, jana funny thing happened. Nani ali visit church yetu jana?
nani?
Ira ya darts ni David Munyu.
Oh.
Kama kadonate to dartboards.
Oh, okay, okay.
Yeah, of course na kahit bullseye hivi. So easy. Unaweza muona amefika pale majuu fikirie nini nini ni ma guesswork, eh?
Yeah.
But yeah, easy tu funny funny nini they can actually ni easy to purchase easy boards and maybe wase wanaweza kuwa creative nazo.
Yeah.
I don't know if hii story ya nini, kwa sababu najua kuna kwa very big boxing fan. Uli watch?
Niliochote.
Yeah, ulifilaje
Nilikuwa na watch side by side na football.
juu ya kina Phil na Gashao?
Those guys gassed out.
Yeah, ucheke.
They gassed. At one time, walikuwa wanatembea kaa Terminator. Pole, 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 pole. They gassed out. So it was who is going to gas out first.
Yeah. Yeah.
But you know, muscles are bad for For endurance.
Yes.
Watu wako na dad body kaa sisi. I think we can.
We could go on and on. We can go on and on.
Yeah, kama nani kala kamse
On and on.
Eh?
akona nani Ortiz, akona nani akamse kanono Ruiz.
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 Yeah.
Ruiz jo kalipiganga mse wetu na mamuscles zake.
Hey, alichapa
Anthony Joshua.
Yeah, jo.
Joshua, msee wa gym. Alimchapa vibaya sana.
Alimchapa.
So endurance muscles zinahitaji oxygen mob sana. So our maboy, it was six rounds for them.
Yes, by five.
Six round
Walikuwa wamechoka.
Kashao.
kurusha ngumi ni hard bana.
Gashao instead of aende atandike hii raya, yuko kwa kona iko.
Kashao alikuwa naomba knockout. Buda, Buda naomba knockout, Buda.
No, actually Gashao, in my view, alikuwa anashinda hiyo game by points kabla anokiwa out, eh?
Yeah.
Hata kuna point that they wali stop kubout, nikaa kulikuwa na confusion, hata ref alikuwa confused.
Yeah.
Phil sijui ali turn round, sijui ashike breath, alikuwa tu zake.
Akaenda Sio time nilianalyze hiyo ni nini nikasema hivyo, like the first rule of boxing niyo, yani okay, apart from protect yourself at all times, inafanga
Yes.
Yeah.
pia ni do not turn your back.
Do not turn your back. But
Hii raia ilikuwa imeturn back imeenda, but sasa msa anafaa kuimaliza, ikoko ameisha hiyo.
inarudi.
Muscle.
Unacheki vile msee uchapwa nini, unasikia bell. Huyu mzee ni kama alikuwa amesikia bell kwa kichwa.
Yeah.
Ding ding. Nafikiri round imeisha. Mzee anatembea. Mwingine anamfuata tu hapo nyuma.
Yeah.
But ase wako na muscles.
Ilikuwa ni noma.
Noma sana, noma sana.
Yeah, they have muscles for days.
Kuna time huyu msee Wilder alichapwa ngumi na yule Mchinese mkubwa.
Zang.
Msee alichapwa, network ikapotea, msee akaturn round akitembea nikaa sijui anaenda kuweka chai or something.
Odionte.
Unajua watu fikiria boki ni joke, eh?
You see?
Up until uingie kwa ring, eh?
Ile kitu ni
Vaa hiyo gloves.
Hiyo ngumi.
yeah.
Yeah.
That's why training wao mingi.
Yep.
Yeah.
'Cause mtu pigwa ngumi ya sure kikupata vizuri unasikia umeparara.
Very.
Unaanza unapotea rada. Unaona for them walifanya poa kuwekea 2 minutes. 'Cause normally wani 3. Walijua watu ni wazito. And then they are not built for boxing.
Yeah.
Hata hiyo ni kitu hata wote wanajua.
Ni bodybuilders tu.
Na ni bodybuilders na pia si ati walikuwa wanaingia hiyo game. Uzuri Gashau is a good guy.
Yes.
Alikuwa shawika akisema gata mapema. Alikuwa anacheza boki kitambo. And then pia mi nili have fun nayo poa. Si ati so ukiwa judge ka boxers, 'cause hao walikuwa wamecome clean and like wale mabeshte wa mwafu wale wengine.
Yeah, ilikuwa nini poa sana.
Okay, wale wanjuanga.
Wale wanjuanga, wale walikuwa wanajiona ni maboxer.
Yeah.
So these guys and boxing, kitu watu wajuagi ni heavyweight au super heavyweight na heavyweight, eh. Aiwagi hata hatuonagi muscle, waga ni body yake ndiko hivyo. Si ati mtu wa baby weight ama fanye nini. Ukiangalia ka Tyson Fury ni huge, ni ana figure. Unaona ule Anthony Ruiz ni huge, ana figure, but ukienda to more black players apart from unakumbuka Foreman pia kuwa ni hiyo body shape, but hao wengine ni vile wako well chiseled, eh?
Yeah. Yeah.
Nani ukiangalia the ule nanitogaje,
Roy Jones.
Anthony.
Wilder,
Anthony.
Wilder.
unamuona Tyson wanaka, but they are not this muscular.
Kina Dubois.
Hao wengine ni body builders.
These guys are, yeah, they have much muscle.
That's why walikuwa that's why walikuwa wanachoka rada.
Sino hiyo kitu lo fanya Joshua. Joshua after Andy Ruiz ndio bodybuilding. Ikachap na yeye.
Yeah.
'Cause Joshua musemaga kama angechapwa na Andy Ruiz, I think angestop Usyk.
Yeah.
'Cause Joshua kitambo hakuwa boxer, alikuwa fighter. So Usyk, unajua Usyk ni boxer. So Joshua after atandikwe alienda kuwa boxer. Na zile muscles kikaa hivi unachoka tu.
Eh.
So hiyo patikana, alafu Joshua akipatikana kidogo hiyo staga jo.
No, shida ya Joshua ni moja.
Unaona
Hizo muscles ziko poa na ni ka Tyson. Shida ya hata ukiangalia Muhammad Ali ni body, ni figure, ni body anayo body poa.
zake ni excess.
Unajua kuna nikaa ukienda gym, kuna mtu akibeba weight kidogo unaona inatokea poa. 'Cause unaangalia weight yake. Figure imetokea but weight yake si juu sana. So ni figure, the guy is just is a pure dark chocolate. So you understand?
Who got figured out?
Who got figured out?
Who got figured out?
Yeah. And nowadays it's useless, man.
Yeah, yuko poa. Huyo jamaa.
Azi.
So wacha tuone fight zinakam. So for hao wawili ni Kuweka mkono juu hivi hiyo time yote si rahisi.
Usyk.
That's why walikuwa na
Si ni vile mwako anasema ni muscles.
Usyk.
Ni muscles jo.
mpaka kuna time walikuwa wamechoka, wameenda hapo kwa kona, unaona, brother ni aje juu
Yeah.
Si iishe tu hivi.
iko nini siishe.
Yeah.
Iishe tu hivi.
Cause
Then kuna watu wengi walicriticize ule ref. Huyo ref alikuwa hiyo match. Kitu watu wajui, iya vurugu hiyo
Hii ya vurugu.
Mi nilimcriticize, pia mi nilimcriticize.
hizo big matches. Unajua kwa huyo ref watu wamjui, na wajui kwa nini huyo ref alikuwa hapo. And I can say this without fear of contradiction. Last time tukianalyze vurugu 1, kulikuwa na boki ingine ilikuwa inaendelea na true boxing.
Yeah.
Na tukaongelea hata na ule boy wetu ule the Sudanese guy.
Yes.
Ule mtu tulimention kama the top most respected coach na referee ni the same guy, and it was this.
Au alikuwa kwa ring?
Huyo alikuwa kwa ring, it's the same guy.
Oh.
That guy is the most, in fact ukienda worldwide, jina yake iko juu. He's one of the top coaches. Na ukiangalia boxing Kenya,
Nice.
Top ref sama.
yeye ndo top refs na pia coach. He's a ref and a coach.
Okay.
Yuko juu. Ni vile ile fight, hata yeye unaona kuna sema alikuwa anacheka, anauliza mabrother
Anacheka.
But they, yeah.
rada ni gani?
Yeah.
Cause angeweza kuofficiate as a
Vile
Oh, kama boxing.
boxing
boxer.
Okay.
match.
But saa ingine unaangalia sasa safety ya
Hapo ndo
Content creators.
nini?
but ilikuwa so, to me ilikuwa okay. Mi si
Kulikuwa kuna point wangeendelea kiasi hiyo mtu angeenda hosi
Si kuna hiyo moja nani mlicheki alipigwa, alipatikana hiyo rabbit punch.
Yeah.
ile serious like
Boxing is so dangerous.
Or from behind.
true.
Very dangerous.
Yes, ulicheki hiyo nani akimwangusha anaitwa
From behind. Nani?
Phil.
Phil. Phil akimdundisha the last one.
Alimchapa.
Kuna moja alimpata but haikuingia vizuri, but alipata hicho kirabbit punch. Ingempata hapa vizuri, afu try kuangalia vile ile mkono ya Phil. Ngecheki jo tunaangalia nani jo tunashindwa kashao jo mate.
But unajua hizo kama si intentional, So unajua blow zo utupwa.
Hizo ni yes.
Kuna time mtu anaweza tupa, maybe kichwa huyu ilikuja vibaya ama nini, but huyo Phil, ukiona hiyo game yao, it was an interesting match.
Yes.
Juu kuna time Phil alikuwa hiyo kabla Gachau anguke, Phil alikuwa amemshikilia hivi na mkono mmoja, alafu anamtandika na hiyo ingine all the way mpaka ndio hizo zingine akamkosa akienda chini.
Alafu anamwekelea.
So I believe both of them walikuwa wanajua ni nini wanafanya. But kitu moja najua ni huo jamaa alikuwa ref. Other guy hawezi allow blunder ifanyike hapo, maybe by mistake. But kama ile game za kwanza hii niliona tu ndo ref nikajua at least nani ameelevate. Antoje jamaa wako?
Obina.
At least Obina ameelevate.
Yeah. Yeah.
Ni vile tu sasa ilikuwa na ma nonsense mingi huku nje za sima boy wa mwafu huyu MP wa South C, wa nini Lang'ata anaitwa nani?
It's very good. Za crowd. Nani?
Jalas jo.
Jalas.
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 Yeah.
Jalas ulicheki
Lang'ata 1.
Alafu ule msee mwingine alikuwa boxer
walichomea nani?
Jalas ndio nini?
kitambo. Huyu politician alikuwa boxer kitambo mbigi anaitwa nani?
Ruben Ndolo.
Ndolo,
Ruben Ndolo, yeah.
Ndolo unajua alikuwa chairman wa boxing Kenya.
wa boxing, eh.
Ndolo alipiga ni nani ile time alipiganga blow?
For a long time.
Ilikuwa ni Kamande ama ilikuwa.
Yeah.
But time hizo siku za vile nini election za multi parties zilikamigi.
Election. Yeah.
Alipataga msee mwingine ngumu jo.
Si ni pale Nairobi Primary, you were there?
Ilikuwa ni
Ilikuwa pale Nairobi ile.
Hizi za Makadara.
Wakifight?
Yeah, there was
Hizi
Haikuwa
a
za
kufight, ni kupigwa tu.
hakufight, he just knocked someone out.
Unajua kuna design ya kufight na like saizi tukiwa na commotion na
Kupigwa.
There was
nini na Gachau, it's not a fight. You understand?
Ni kupigwa.
It's a commotion.
You understand, eh?
There was like a woman who used to like run for parliament, Westlands.
Yeah.
What was her name?
Betty.
Betty Tet ama?
Betty Ted.
Betty Chat.
Kulikuwa kuna commotion na rende yake na rende ya kina Ndolo hapo Nairobi Primary.
Oh, siku za gumo.
Kulikuwa no siku za
Ka ngumu.
Kaa ngumu kama ngumu.
Ka ngumu.
yeah.
Yeah.
Okay.
But hey, so acha tutoke kwa boxing, acha tuongee juu ya story ingine hapa.
But
Young people make up 62% of new HIV infections in 2026 as Nairobi tops the list of high burden counties.
I can officially say
Yeah.
I'm half a century no longer young. I'm not in that group.
Oh.
I'm not in that group.
Yeah. But
Ian,
Yeah.
Ian can
speak for your people.
yeah. Part of the 62%.
Yeah.
See, me see young people now. Yeah.
Azi, ikikam to sikuongea juu ya magonjwa kaa kaswende.
But
You are young people. Yeah. You are young people.
Me
I'm a venereal magnet.
Yeah. Ikikam to hiyo ni
VD.
But naweza sema siku hizi I think kitu inaogopa sana ni pregnancy.
Pregnancy.
So
I think it's always been like that, even during
Yeah.
Yeah.
our parents' time, even during when we were young.
They're more scared about being pregnant than.
I'm not so sure. When we are young, tulikuwa tunaogopa ukimwi vibaya sana.
Tulikuwa tunaogopa ukimwi, lakini maparo zetu walikuwa wanaogopa
Those
It's how it was introduced to us.
mimba. Auko.
Yeah, I don't know mwafrika unaweza kumbuka zile magazines zilikuwa zinaitwa Pied Crow. Pied Crow ilikuwa inatuambia juu ya ukimwi, wanaeka msee ameisha, ako mbaya.
Yeah.
Na we ni mtoi unaona hiyo story, unaogopa.
Eh, hizo siku jo.
Alafu by the way, in the 90s and early thousands kulikuwa na a lot of course nowadays kuna dawa, watu wanaugua hawana
Yeah.
Yeah.
hata they even better.
Wako out there, yeah.
But those days now, those days unaona mtaani, unaona msee ndio huyu, unamwona daily, unaambia huyu msee, hata ukitembea town unasema, "Eh, huyu msee."
Inamdishi.
Of course kuna vitu zingine, but tulikuwa tunaiogopa.
Yeah.
Nowadays there is no visual, there is no
I think
Hakuna separation.
campaign, there is no campaign.
Hakuna, unasikia tu msee alidedi and then baadaye ukifuatilia unaambiwa this were HIV related complications.
Yeah. Yeah.
Maybe TB ama pneumonia. Siku hizi hata si TB, ni pneumonia inapeleka kwa baba. But kitambo, as you say, mi nakumbuka there's a documentary tuliletewa.
Ila Tuju.
Niko 202. Sijawahi sahau.
Ila Tuju.
Ilikuwa tu, I don't even know.
Wajua documentary ya Tuju?
Vaginas were falling off.
Unacheki?
Hizi sikuwatch.
Wajua wase ushinda kwa
Yes,
Shit.
bila how Tuju became a billionaire.
yes, it is.
Yeah.
Niyo documentary ilikuwa
Yeah, documentary, yeah.
Yeah.
commissioned worldwide.
Yeah.
Yeah.
Hiyo documentary ira nasema jo.
Yeah.
Deki inadishiwa na kaswende mpaka head imehang hivi hapa katikati jo imeokotwa jo.
Mazi, nakwambia.
Na ukitaka kujua adole waga serious, unatoka hapo kwa umestidi. Kwa umeenda zako.
Lakini ona hizo unaona hizo ndo zilitraumatize Mwafe,
Wacheki. Like, si adole waga serious hivyo.
Eh.
akamwenge kinyongi.
Yeah.
Yeye na alafu akachocha zaka au but unaona hiyo nini unasema tulikuwa nao kwa library chuo Jamu.
Iwe own goal. Eh. Hiyo Pied Crow, si ndio?
So nakumbuka kuna siku tulikuwa hapo, unajua tulikuwa tukitoka mnaenda kukatia area Samaj Parklands area, Ngara hizo area.
Eh, bana. Mhm.
So Mwafe alikuwa boarding school. Hakuna kukatia, ni kunyonga.
Alikuwa Caltex.
Damn, man.
Akipita Caltex.
So si tunaangalia, oh, ukweli alikuwa Caltex.
Disrespectful dudes, eh?
Ndio maana walikuwa wanaweka mafuta kwa chakula.
Eh, bana.
Sisi ya baba ina ya.
Mwaf rudi China.
Usikie,
Unajua story ya Caltex inatoka wapi?
Damn, man.
I think walikuwa na uniform ya Caltex,
Yes, red na blue.
Si ndio red na blue.
Yes, ni red, black.
wase wa, alafu
Na tule tu short.
too short.
Yes.
Alafu ukiangalia tu tumlegizo tuko na those are rare legs. Hizo mguu zioni anywhere around the country.
Yeah, tuko tunachoma, tuko tunachoma.
So hizo kuna siku tumeperuse, tumeangalia. Brother tulitoka hapo.
Hata hutaki kuwa na dem.
Hatutaki kila mtu tulienda mmegwada mwezi.
Nyinyi then mlikuwa discipline. Mi hiyo shit ili last like 2 hours. Na hiyo Tuju
Ah, si tuliogopa.
Ikawe off.
mnafaa kuitafuta. Hiyo Tuju unasikia hiyo anajisahau.
Naijua.
Like ilikuwa, alafu iko inaletwa kaa sisi iletwa starch iliyokuwa kwa the big screen pale
Sijaisahau juu.
Screen, yeah.
jo. Kuzojoa Tuju alikuwa gamse ni former student jo. Unachekile venereal imedishiwa se de wanafanya hivi. Oh, uko zile za like kuna hiyo nini, but I think kuna kitu moja nilikuwa nataka ku go back to kitu ulisema during time yetu I think like it was a double-edged sword.
Kwisha.
Parents, especially mothers of girls, feared pregnancy. Nilikuwa nasikia mademu akiambiwa usiniletee mimba. Nacheki. But on the other side, the society as a whole feared HIV. Ilikuwa kila pahali jo. Ukimwi inaua, ukimwi. Mpaka sisi musemaga, yeah,
Yeah, it was a death sentence those days.
Yeah. Even the stigma around it.
sisi ushanotice tuko tunaenjoy ngono.
Yeah.
Kwa sababu kuna enjoy leo, alafu raba zinaisha na ichapa kavu. The next day uko, oh yes, yes.
Oe,
Oh.
Memories.
si nilishapatia na story hapo hivi. Like Cliff is a fucking idiot. So kuna dem nikawa sijui kama watu walikuwa wanajua nimehit. And then kidogo akaanza kuwa mgonjwa. And then tuko nakumbuka mahali kwa tuna burn CDs. So those two pillars we used to sit on.
Yeah.
So Cliff kwa hapa anapatia na story. But oh, damn, I think ako na mdudu.
Yeah,
And I'm sitting there. I was depressed
Bana.
Oh.
for a few months.
Kwanza ukijishuku, that's when utaona everything is a sign.
You get sick.
Yes.
Dude.
Unaweza fungua gazeti na iko in small print, alafu Kitu kadogo kameandikwa tu AIDS, unaiona unasema bas, ndio hiyo.
The reason mpaka today I remember a drug called Valium. It's an antidepressant.
Yeah.
Nilienda hosi nika prescribe hiyo because I was depressed for like 3 months.
Inabidi. Inabidi.
Ungeendea tu test.
Niko naona tu mimi ni mgonjwa.
Zisi lazima ungoje 3 months.
Ukikohoa tu hiyo sikuwa na
Yeah. Hizo siku, yeah.
70.
Hiyo stigma ilikuwa na HIV ilikuwa noma.
It was bad.
Ilikuwa kwa tu kidogo bana ukimwi.
Bas.
Ah, ilikuwa
Yeah.
Kidogo
tembelea kituo.
But
ukiwa hata mbu ikikuuma, mbu tu ilikuuma mbili tatu, na mtu ameangalia unasikia tembelea kituo.
yeah.
Sijui unakaaje umekonda, maybe ni stress ama ni. Mimi nakumbuka bro wangu alikuwa msick Kisumu. Alikuwa anasoma huko high school.
Yeah.
Kapigwa mpaka surgery, alikuwa mbaya, kaletwa Kanairo. Kuna watu wengine sitaisahau, niko juu, unajua nilikuwa mtoi. Tuko juu ya kamti hapo. Tunasikia hao mademo wawili wakiongea, huyu ametoka Kisumu, hiyo lazima ikuwe ni. Na ninge yuko high school, sijui bado hata
Oh,
Yeah.
alikuwa yuko tu, alikaa na, yani ilikuwa tu ni mgonjwa tu. Kapiga recovery. But nakumbuka my late mom, alikuwa tuletiaga, juu alikuwa na work Ministry of Health. So alikuwa kwa hiyo department ina deal na hizo magonjwa.
Yeah.
Tulikuwa na ma t-shirt za campaign hizo za alafu muhimu
Mnaenda ukatia nazo.
Ukimwi inaua.
Robo unaenda ukatia na ukimwi.
Tulikuwa na matepe kwa keja tu ya Tuju.
Yeah.
Ndio sijui kama bado iko.
Hey, mazee, hiyo tape lazima itafutwe.
Ilikuwa gani vijana mko hapo? Watu wanaona mnazitaje pono. Watu wanaziona kidogo mkijua kisikia mada ndula anasalimiana na kuja imigwa riang, alafu hiyo ndio imewekwa kiingia naona watoto kweli mnaziona.
Enda.
Lakini sasa inatoa ile memory ya kitu uliona. Brother, ulikuwa high, umeona hii umeenda low. Hizo vitu zilikuwa zinasikia mwa.
Zilikuwa nini?
Hizi zilikuwa
Ah, tu hana nini.
Ukimwi, yani kitu moja ilikuwa inaniudhi ni like a very significant part of our lives sisi
zinatisha.
Ndio, unajua ilikuwa inaitwaje?
kids, like watu wali grow up in the 80s and the 90s, yes?
Yes.
Shida yetu ilikuwa ni moja, tuli grow up tukiassociate madem na ukimwi. Usha notice like kulifikaga level that ukiona dem the first thing unafikiria ni ukimwi, then unafikiria unacheki hiyo design.
Yeah.
Ngono unajua inafaa kuwa at least unaingia pale ukijua ni raha jo. So ulikuwa unafikiria pale sasa hapa nitatokaje na ugonjwa.
By the way.
Alafu hata msha notice kuna wadi likama ikakufa wadi ya Shek. Vile mtu alikuwa akiisha kukudhela.
Yeah, amedhela.
Alidhela.
Amedhela. Au kudhela, I think ilikuwa imetoka kwa Kijaka kudhero.
Yeah.
Kudhero akakuisha aje, si ndio?
Kuisha.
Kudhela.
Na hawa watoi wana grow in an era ya hii nini social media, wako WhatsApp groups, wanashare maporn, wanashare ma hookup dates na things like that, Airbnb, vitu kaa hizo.
Yes.
As in raha is very hata nilisikia mmoja kwa interview fulani akisema hakuna kitu ka ukimwi. As in they don't, hawana hawaogopi, hawajatii.
Cause time yetu.
Hata kuna
Cause vile umesema hivyo, unakuwa
Hawajatii.
podcast fulani
Eh?
time zetu ilikuwaga
nilisikia kitu kama hiyo.
Eh.
unaonyeshwa the HIV infections in the country.
Maze kila siku.
There was always a dude kwa bed.
Na kikombe ya plastic.
Na kombe
Alafu check ma ribs.
Ay, ay, ay.
Alafu sura imeisha.
Hey, maze.
Mpaka hizo siku ungediscover Ozempic ungesota.
Yeah.
Kweli.
Hakuna mtu anataka kulose weight.
By the way, yeah.
No.
But I think they should go back to such commercials.
Ukilose weight kwa
Kabisa, sensitization.
Yes, because siku hizi unaambiwa msee kina Magic Johnson sijui ni hiyo raya.
Kuna mtu amelala.
Yeah.
Yeah.
And I don't want to say kuna mtu alipeleka, kuna msee alipelekwa nini kotini. So those who have not, kuna huu champion alikuwa anajiita Assunta Agura.
Yeah.
She has outlived everyone.
Asunta. And has many babies.
You see?
At
Yeah.
Hey, hizo siku Johnson nakumbuka kulikuwa kuna ile nini mpaka kuna teams zilikata kucheza.
60, at 50. Magic Johnson, yeah.
Kucheza, yeah.
Magic,
Yeah, Magic Johnson, yeah.
Yeah.
Kuna timu zilikataga.
But there's the ignorance about around HIV, because you can even have a HIV positive girlfriend.
It was that bad.
Now you don't, I skip over.
Yeah.
There's a lot of ignorance around it.
Yes, yes.
Eh?
Siku hizi pia niyo nini hizo ma ARV ati zinasukuma hiyo viral load inakuwa so low that
Na kwa nil.
Low, yeah.
hawezi. But still I think it's just one of those things where tunajiconvincigi. Like according to me it takes a brave man Dem akam atokee yuko like, "I have HIV, but I take the nini, my viral load is what." I'm still like, hell to the no, no, no.
Inaitwa undetectable.
I'm not loaded.
Unacheki, 'cause kuna kitu moja ile musemaga, hata ikam kutumia kondiko, tuko tatumiaga kondiko tukijua dem hana, 'cause dem angekwambia niko na ukimwi lakini vako hana, wewe ungekuwa like,
Undetectable.
Hey.
Haiwezi.
uta think twice.
It's true.
But nini na mnaweza blame the present generation, because I think millennials na Gen Xs wame mislead Gen Z girls. I'm saying millennial girls and Gen X girls. Millennial girls and Gen X girls grew up in the era of yetu misogyny, in quotes, the eras where a girl giving it up easily was frowned upon, sindio? So with that they were able to stay away from HIV because aunge gawa hivo. But saa hizi they've come and told Gen Zs that if a man can do it, a woman can do it.
Yeah.
But the difference ya nature ni women have an open system, men have a closed system. Closed system means unaweza ingia kwa mtu iko na HIV na utoke bila. Dem akilala na msee iko na HIV, pff, huyo msee anamwachia hiyo virus ndani yake.
Bas.
You see the difference? But wamedanganywa, so madem wana behave kama boy, na mi na blame hiyo generation ya nini, 'cause naionaga online they are there like, "Oh, I did this, I did that." I'm there like, you are misleading these kids, because these kids will start feeling like they are boys. Sex for a boy and sex for a girl are two very different nini inaitwa consequences.
Me. Yeah.
Example mupatia nani, you as a dude, sindio? Uzabaki umeishia a town and you go to a town, umeet dem, muhave a one night stand bila raba na uishie, and you forget her kabisa. But what if that girl gets pregnant? You will forget her, but how will she ever forget you? She'll never. The consequences are different.
Double stand.
And if you call out the consequences are different, girls say that's misogyny. No, this is life changing for a woman. It's not life changing for a man. A 16-year-old boy akimake a 16-year-old girl pregnant, the 16-year-old boy's education still continues, sindio?
Yeah.
Everything continues for the boy.
Consequences.
Everything grinds to a halt for a girl. But if you bring up that, you go like, "Oh, misogyny, you're thinking like you're no, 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 no. If a woman can do it, why can't women enjoy sex?" Yes, they can, but it comes at higher consequences. Now, juu ya Tinder, what has happened? Why the rates going up? Because girls are getting more infected. Why? Because girls are the same girls wale wana ruka ruka to everyone, because wameambiwa it's the easy way to do it. They have an open system. So hata kimis from this dude, unacheki. Alafu pia moja ile musemaga, we can wash our shit with soap, you can't wash yours with soap. Like, wow, what are we even talking about?
Hey.
Jacob Zuma style.
Na mwafu wengine pia wanachama. Hizo ma alphabet, but especially ya men.
Oh yeah, kuna hiyo.
Men with men.
Yes, inaitwa kwa MSM.
Kuzinatana mana na kuwa na hiyo mwafu anasema an open system.
Yes, anakuwa na open system.
Niko najua yuko have something for Pride Month.
Yes.
Yeah.
Pride Month ni lini? Ni July ama?
But nyi mnachukuaje? Do you feel your sexual liberation? Because I feel like it's too much nowadays. If I watch every podcast ya madem, I get that element. Sikikile dem like, "I have my boyfriend, but
Yeah, kuna zingine.
And
I'm still exploring options." Unajua kitambo that was frowned upon. Like dem yako angekwambia hivyo, like it's early 2000s, "I have a boyfriend, but I'm niko na malaya," mnaachana hapo, story kwisha. But nowadays it's celebrated. She's still dating, she's
Iko Nini. So nimekuwa nikibonga na wase wako US, najua na wase wangu wako US jo, kama bado hujajoin Lemfi jo, nangoja nini? Make sure umetumia promo code Iko Nini. But saizi wacha nibonge na wase wako Europe na pia nibonge na wase wako Brito. Usisahau kuwa join Lemfi natumia promo code Iko Nini so that on your first transaction ya €100 utabaki umepata €10 cashback. Na kama uko Britain, on your first transaction ya £100 utabaki umepata £10 cashback. So nangoja nini? Baki umechangamka. Na usisahau kuwa bado ukiwa hizo ma area za majuu utabaki umepay your bills hapa Kenya. Tuseme unataka kulipia madhako internet ama unataka kumlipia stima, unaweza tumia paybill haraka haraka. Madha anaweza kupigia juu akwambia yuko kwa line jo, anataka till, yani umwambie tu tuma till number, alafu unaingia kwa Lemfi, unabaki umechangamka haraka haraka. So baki umechangamka, fika Lemfi, tumia promo code Iko Nini. Jia nini? Lemfi ni international payments for everyone. Iko Nini.
Because also, access to the wrong information
normal. It's not.
Yeah.
on how maybe the world iko.
And that is why unaona UK na Australia, they banned social media for kids under
Thank you.
16.
below the age of 16.
Yes.
Because sasa now ile life inakuwa portrayed huko, na yenye mwenye unamwambia ati asome ya get, anaona hii ya mzaa it's more hard. Like where other kids unapata pia educated women kama huyu mwenye anatoka hapo namwambia you can do this. Kwa class anaambia you can't do this. So inakuwa misleading, but hii ingine yenye iko kwa mtandao is so enticing. And then the fact that ye akiongea hivyo, huyo mwenye ana show up kwa hiyo podcast, she thinks everyone mwenye ana consume podcast, nini content yake is an adult. But siku hizi kids have phones. It's all about the flashy lifestyle na nini. So whoever promises ama whoever can deliver such kind of lifestyle to her, ataenda tu nyuma ya tu budake, usikia amehepa, ameenda bash, then unapata somewhere freezing out kwa in the middle of the night outside the club. And then it can be taken advantage of. So also it's not even sijui government na nini, ni access to the wrong information. And it's so quick to them.
And it's readily available.
And it's readily available.
Let me jump in. Also, government can influence things like sex education at a young age. In the West, sex education is very explicit and starts young. You understand sex, you understand how it works, the consequences, the whatnot. So from at a young age, they know. Mtoi wa 11, 12 years kabla wamehit puberty. Anajua the consequences, anajua. Watoi wetu tutaambiwa it's a taboo subject. Taboo mpaka upate tabu.
Very true, very true. Unaona, kuna issue ya sex education imekuwa ikileta issue throughout time.
Eh? You know?
Mpaka ikakuwa ni saa teachers wanasema wanaiwachia parents, na parents pia juu ya wana wengi wana that deep relationship with the kids, wanataka teachers ndo ifanye. So imekuwaga na that push and pull, and currently hata issue kubwa watu wanayo ni ya sex education, ni introduction ya hiyo LGBTQ nini nini nini, 'cause kuna vitu zinatokea ambako wanashindwa hii mtoto atafundishwaje. They are too gory even to discuss. Alafu hiyo point ya Ian alikuwa anasema about hata mwafio madem kusema, the problem is 'cause siku hizi tuko na hiyo freedom ya, na kila pod ni tofauti. So them they can talk 'cause I believe kuna audience wa wale ko yes, iko okay. But now ina go back to kitu Ian amesema, under age, how are they going not to be controlled but regulated? Because hiyo content iko hapo, hawawezi escape. Mtu akichukua simu ana scroll, anagongana nayo. Once ameona udem anaongea girl power, akiclick, algorithm itakuwa namletea more and more and more. Na so nikato maybe kako 12 ama 13, then anaanza kuona this is the way. Na ukiende ule dem huyu ame mwenyewe pod atakwambia, "No, mi yangu si mtarget yeye, mi naisema yangu because of my audience. I'm not responsible for them. I don't even want to be their role model. I don't want to be their mentor."
Which I think it's within their rights kusema hivyo.
Which is okay. But now it's back to us. How do we bring these discussions even from a household level? Unaona, 'cause unaona hata issue ya machuo, kumekuwa niyo push and pull, parents wana blame teachers, teachers wana blame parents. Then unakaa una realize hawa watu wako high school for only 4 years. Teachers wako nao for only 4 years. Before your 4 years, hizo miaka zako, maybe aliingia akiwa 14 ama 15, alikuwa mtoi wa nani kabla juu huyo Mr. Zakayo?
Mtoi wako.
Alikuwa ni mtoi wako. Then after 4 years anaendelea na life, atakuwa mtoi wa nani? Baada anakuwa mtoi wako. So I believe hizi vitu mob zinafaa zianze from home.
From home.
How do we introduce these zinaitwaga difficult discussions?
Conversations, yes.
How do we initiate them?
The West,
Mbona parent aonge na mtoi juu ya Arsenal, juu ya World Cup, juu ya wanaenda wedding, mtoi anasimamia wedding and all that, but asikuja mwambie, unajua kuna ugonjwa kama hii ukifanya hii na hii na hii. How do we introduce them? How do we normalize them?
Have you introduced that? Naweza kuput on the spot with your son?
Yes, hata daughter.
Okay.
Yeah, true.
Birds and the bees.
Hiyo unaweza wauliza. Yeah, I always have hizo in fact mugo ile time walikuwa, 'cause nimegrow nikiendaga kwa room zao, up until sahii, nani ametoka, boy yuko boarding, but hata kama mnaulizaga, muuliza issues Mupenda kuuliza issue za bullying, drugs, hizo issue za intoaje waga ni bullying, drugs, peer pressure, thank you.
Peer pressure. Yeah.
Na issue za LG, hizo ma alphabet. So nikileta alphabet nauliza kama kuna mtu kuna any sign of sexual misconduct from another student ama even teachers.
Yes.
Na in fact mi nilikuwa naanzaga na mimi nikiwambia there are certain dads who are bad. Kuna pia mabuda nini watoi wao.
Yeah.
Kwambia there are certain dads who are bad, but me sita go that way with them. This is a conversation literally, hata ukiwauliza watakuambia nime have now for so many years. Yeah.
Because you have any of your parents when you waliwapatia anything about sex education?
That's amazing. Nitakujia notes.
Si jo.
Mi mbuyu.
Mi learn kwa streets jo.
Yeah.
Mi mbuyu. Mbuyu alikuwa anakama ananiambia, "Sonny, in our days, all we needed to do is just have an injection." But anyway, unajua hizo siku zao, they were liberated and you have an injection and that's the worst that'll happen.
Yeah.
But your days, things are thick. So at least mi nilipata from Mbuyu, of course. From Mbuyu.
Na hiyo nini, wewe uko mse wa chess na pia mse wa mathematics, eh?
Huh? Mm. Mm.
Na hii part lazima tu stick na Kizungu na Kiswahili ndio always tuleteza ovyo.
Yeah.
What believe your spread ilikuwa organic?
Mm.
Because me imekiagi sense. When I look at generation ya parents wetu na generation ya grandparents wetu, they were not that sexually liberated.
Mm. Mm-hmm.
That's number one. Movement was very hard. Remember the way movement was hard? For this thing to have affected every part of Africa. And saa hiyo in America, it was known as the ni disease ya manini. Unajua hivyo?
Monkeys, ama
Z.
Blacks.
blacks, homos.
The Z. Yes. Ilikuwa inajulikana kama hivyo.
Majuu.
Wanachama.
Sisi hapa, what are the rates of that? Alafu don't forget, for men, probability yako kushika as a man inakuwaga 1 over 400 every time unaichapa kavu.
Mm. Mm.
Unacheki. So madem ndio wako na higher rates. But don't forget madem wa kitambo wako wanagaa kaa saizi.
Mm.
Body count saizi ama madem wa watu wa saizi akikaa chini na grandmother yake, ambia grandmother yake jo body count, grandmother yake anachapwa na heart attack.
Mm.
Unacheki? Like instant.
But mm.
So hiyo kitu haijaini kalia organic. Alafu uliona ile clip ya mse wa South Africa akisema that walikuwa nayo akispread in South Africa.
Mm. Mm.
One of the countries with the highest rates ilikuwa gani? South Africa.
South Africa.
Yes, sir.
Hiyo kitu magrandmother wetu wako na dinya na hivyo ja.
Hey, you know, in the
Because even it's not even about hata pia wao kuwa na that nini mahanjam kama hiyo.
mm. Mm.
Even moving from one place to the other.
It was hard.
Yeah, there was that barrier.
Even communication. By the time niko hapa and I need to go and borrow something from Robo's place, it's a day's march ama sijui nini.
Yeah. Mm. Mm.
Wacha tufanye a quick poll.
Watu wakae chini mpaka yeah.
We na budako nani uko na higher body count? We ni if you had to guess. If you had to guess.
Ah, yeah. The king of Tarakia.
If you had to guess. Unacheki like sisi wale tuko hapa tunajua tuko na body count higher kushinda mabuda zetu.
By the
Mwafu mi siko.
The same way madem wa hizo siku wewe try kumagine kabla grandmother yako meet na mtu ama kabla mamadha meet na mtu.
way, no.
Kumbuka hata sisi reason watu ya saizi wako na body count high kutushinda ni wao wakianza kukatia, walianza kukatia kukiwa na internet.
Yeah.
Sisi kumbuka kuwa na internet. Internet ilikuwa game changer jo. Na naweza kukatia na nikifanya kuwe wet kabla tu meet. Tukipatana ni raka.
Na internet kwa mafi ilikuwa ass changer.
Shit, mimi sidanganyi.
Yeah.
Siku zetu.
Yes.
Like chuck.
Siku zetu.
Mimi cheki jo, mwaka nimejam na kila mtu. Tupata
Yeah.
Mm.
tu nikiongea mbaya, Elon Musk kwenda. Ushaisikia nikicriticize Zuckerberg? Hapo kwa Zuckerberg ndio niko like yeah, so
Uli benefit sana.
No,
Yeah.
but niko nakuuliza, but unapatiana opinion yako, kwa nafikiria tuko na dinyana. Iza nime rant.
I know I don't know the data about it, but in the 70s worldwide kulikuwa na like that hippie lifestyle, hiyo sexual liberation, ma orgies na nini na nini.
Africa.
I don't know ka ilifika huku, unajua si labda haiko imefika hadi hapa, but I'm just trying to think that we imitate the West in everything that we do.
Exactly.
Ati sasa unauliza za nini?
Ati alikuwa.
No, but I don't know. Are you saying that it is manufactured, the number of nini, like it was a
I think what happened was, mi nikifikiriaga, nafikiriaga ni vaccines. Somehow, because Africans tunakuwaga very trusting. Angalia China. China rates hazikuenda juu. But India's rates zilienda juu. Because kumbuka India at some point hawakuwa na Dictate vitu zao. Alafu they come and convince us even hapa Kenya, which is true, but they never accept that science, because if they accept that science, it's going to bring up a whole other conversation. Kumbuka ile time tulianza kuambiwa you can use circumcision as a way to stop HIV spread, sindio?
Reduce.
Which continent has the highest rate of circumcision? Africa, followed closely by Middle East. Why is it that Africa ndio kuna the highest rates za HIV? Unacheki? Alafu pia angalia, apart from hapo, ikikam to stories za the letters, Africa haina. Alafu sasa ikikam to non circumcision, which continent?
Iko nazo chini ya maji.
Yeah, but not as much, especially in the 80s.
And there's no like surveys.
Especially in the 80s. Kuna kitu moja ile kumbusha ile nilikuwa nasema Zack Ngole, siku nilikuwa nasema ati back in the days ungepata kabuda fulani kamzee, last breath yake ni nilikuwa soga, alafu na date.
Yeah.
I think you could not come out openly. But now let's look at, because tulikam tukambwa like Luo Nyanza, it's spreading because of non-circumcision, sindio?
Yeah. Yeah.
But what about Western Europe? What about Europe? Europe in general?
Yeah.
What about Japan? What about China? What about, you understand?
Not
Like, you look at the numbers and the numbers don't make sense.
I get you.
Like, this is the most circumcised continent. This is the most homophobic continent. This is the most. Alafu kumbuka vile COVID ilikuja alituambia itaturavage. Ilituravage. Which one is easier to catch, COVID ama AIDS?
For HIV, I get you, lakini kuna other variables because kuna hiyo circumcision, lakini kuna also the awareness, the level of nini, hospitals and things like that.
Yes. Okay.
So there are many factors, but huku for COVID, unajua si tunakula nini, tunakula poa, tuko they said they will be found in the streets dying.
Yes.
No. I think it's not even kukula poa manini.
Eh?
Ni we were exposed to a lot of shit.
Exactly.
It was mpaka there's something they call hard earned immunity. Like anything, the like genetics in all anything around you can kill you.
Yeah.
So let's just prepare ourselves for anything.
Exactly. Exactly.
Because Kibera ingekuwa ina exist hapa. Mimi nilikuwa najua tu ingi hapa iende tu hizi vitongoji duni.
Mi niliwatch Bill Gates, wala sema nini?
Kibera sijui nini.
Niliwatch Bill Gates on CNN.
Anasema tutaisha.
Yeah, akisema Africa should prepare. Alafu anaseti kibi chapo jo.
Aze.
Alafu sisahau kiateka wetu akatoka kibi. Nilikuwa stress na yeye, nilikuwa, yeah.
Yeah.
Then I come na find out. But me HIV, it's one hill I'm ready to die on. I don't think our grandparents were that sexually liberated. Hata kuna joke ingine ile mwaga nayo ile musema ati by accident ningeenda ocha nipate grandmother amekuwa dogi ningechizi.
Yeah.
Niko like, hey grandma, grandma, that's you.
But
So but that's just me.
But they were young like us.
I think yes, they were young, but
They were okay. Maybe they were young.
They were young but not well.
They were young.
not as wild as us.
I mean, you
Sisi ati
I think the wildest they got ni maybe kufanya ngono wakiwa uchi.
cannot say.
Because ilikuwa tu zile za
Sindiria.
Yeah.
Sindiria.
But hii story ya HIV inanidigi a deep discussion, ina
Yes.
Yeah.
need deep thoughts, na deep analysis about it, because mwafana raise very very pertinent points, Cause but the fact ni kitu kwanza tunataka mi na clarify personal, HIV AIDS ni ugonjwa iko na ni ugonjwa real na ugonjwa ilikuwa na ni ugonjwa ina ravage watu.
It's real. It's real. Yes.
Ni vile siku hizi wamepata kuna ma prevention, kuna ARV za ku counter hizo kama virus kama imeingia,
ARVs. Yes.
Mm-hmm.
but bado iko na ina ravage. So take care of yourself.
Yeah.
Kuna zile wanasemaga
Yes.
Lazima.
ABCs of safe sex, abstain. Unaona kuna watu noma, unaona kama mwafu tuko naye sahii ana abstain juu tuko naye sahii. Alafu kuna ile be faithful, unaona kaa ile assassin, iko faithful kwa mkono yake.
Yeah.
Yeah. Alafu kuna consistent use of condoms, very very important.
Very
Shit is
Hiyo chairman
important.
expensive, right?
By the way,
Hizo shit ni
anaipractice sana.
mwafu yo robo.
expensive sahizi.
Unajua sisi tulikuwa naitisha mwafu jumper, sijui cape, sijui nini. Robo just wanted Chinese condom.
Hey, maze.
Nilikuwa nataka iko nini condom.
Unakumbuka?
Why Ian, why?
Hakuniambia.
Why? Juu mi nilikuwa najua kuna hizi statistics.
Shit.
That's why nataka nikuwe Biggest supplier of condoms. That nilikuwa iko nini condoms, si ndio?
Yeah, just
Hizo ndio vitu
Okay. Mi
oh,
Kondiko.
nilikuwa nafikiria ati raia kuva 5XL.
ukasema. Eh. Yes.
Yeah.
Unajua mwafa alikuwa jia tu Robert kakuwa bilionea hapa.
Yeah. Uh-huh.
Mimi nataka kudistribute juu ya HIV, but lazima tuangalie
Yeah.
Yeah.
mwafa ameleta issue ya Africans are trusting sana. Tumekuwaga na vaccines ngapi zimeletwa huku zikakataliwa?
Hatuulizagi maswali.
Tulikuwa watu walianza kuuliza maswali before that.
Yeah.
Kulikuwa ni ya tetanus, ati watoto wapatiwe chuo tudemdem. Ilibidi the Catholic Church ndimestand ikasema no, hawapatiwa.
Yeah.
Mnakumbuka?
Hapa nita
Sahii kuna ingine wanapeana ya kuprevent cervical cancer kwa
Sijui vitamin A.
Oh,
madem,
hiyo
hepatitis.
si ndio?
Hiyo lakini ni poa.
let me say.
So hata hiyo ya cervical cancer, so hii watu hiyo wana advice wakileta chuo uzeenda hospital somewhere you can
Waende hosi. Kwa hosi ni free kwa government
Let me
sue.
hospitals, eh? It's free on government hospitals, yes.
Exactly. But say so kuna vitu na remember kulikuwa gani ile experiment ilikuwa US.
No.
Tuskegee.
Mali walidunga some black dudes na
Chicken.
Syphilis.
That was some
syphilis. Exactly. So if people have been doing that, how do you trust them? Mi naangalia the origin of where it came from.
okay.
Then ukikuja Africa where it was ravaged, ni Sub-Saharan Africa ndio ilikuwa ravaged, si huko juu.
Sio Arabu.
Then ukikuja Sub-Saharan Africa tena unaangalia country, ukienda hizo countries ni regions. Kama ukikam Kenya una realize ilikuwa ni unaenda pale Nyanza, unateremka Kanairo, kwanza ni Kanairo, Nyanza na Coast.
Mombasa.
Then una realize pia kuna kitu ilikuwa watu wanaanza kuleta cultural practices. No, kuna wale hata wanawasi. Alafu hizo zingine Mwafa ameexplain, unaona. So mi kwangu I believe ni ki-experiment ilikam a biological experiment from one of those labs, na then waka deliberately waka
HIV.
Sisi.
infect blacks huko US, then wakileta huko, and then after some point due to our DNA na kitu na maybe weather, sasa ikaendelea ku
'Cause
Okay.
spread.
hata kabla nini nataka uanswer pia utaansa, nataka uanswer hii swali. Even right now, who's more adventurous, the African woman or the white woman? Endelea.
About the women, hiyo itakuwa a bit adventurous.
Ikikame to adventurous, like who is ready to fuck on the first date, the African woman ama the white woman?
Ongeza pia Chinese woman hapo, alafu endelea.
Ama the Asian woman.
Let me come back to the women, but about vaccines.
Sitaingia kwa hizo shida mnajaribu. Yeah.
Vaccines, they have eliminated diseases,
Yes.
Yeah.
right? Yes, maybe that Tuskegee experiment and whatnot, they were driven by some racist kind of mentality, eh? Which we can still exist, I agree.
Still exists.
But in the overall hiyo science ya vaccines, it has done so much good.
Yes, solid.
It is a good idea to be on the safe side of science, right?
Yeah.
But agreed, it's good to be cautious and all that, but kama hii ya watoi, like for the girls, cervical cancer, it is the vaccine solves, or rather it makes you not prone to get that nini.
Yes, because it develops over 15 years, yes?
Because yeah, because they get you early enough, so it's a good thing.
So ni poa ichukue yes.
So agreed, there are some instances kitambo wametaint hiyo the nature of vaccines. Agreed, iko na bad PR, but underlying is vaccines are very important.
And let's develop our own vaccines.
Good, yeah.
I think that's the main, I
We develop our own, but
Hati la COVID,
think that's
we are the
yeah.
by developing is we don't reinvent the wheel.
same. We are the same.
We take your vaccine wametupatia, the real vaccine, yes, and tunatengeneza zingine mpya.
Yeah.
Unajua sisi waga wase wa kuimport ready made. Na hiyo time ya ready made, you can't go testing everything.
Yeah.
But yes, we can never be anti-vaxxers.
My
Yo, that's another thing we can't be.
Yeah, true.
Yes.
only issue is like
Hata COVID tulichukua.
Yeah.
when the vaccines zinakuwa created for just us, that's where the problem is, as opposed to when, like, you see, origin ya vaccines mingi ilikuwa ni vitu za kuwasaidia wao, then zika trickle down to us. Like, they didn't create the vaccine for malaria for us.
Yes.
It was so that they can go deep into our areas and colonize, you understand? So ikiwa imetoka from hiyo side ndo ikuja hivi, tunaweza itrust kiasi, but when it's just targeted to us, like it doesn't, you may skip your nini yao, you start thinking this is it's suspicious.
Yes.
Yeah, if
Kama saizi
It's true.
it's not going to help everyone, it's only us, it
Ebola vaccine ikitokea.
I think they even got serious with Ebola when Ebola reached the US.
becomes a bit suspicious.
It was not very serious for them.
Yeah, so
Kuna time, a previous one, those cases in the US, two people, I think, if I'm not wrong, ili they transferred there. So now they got serious about the disease because all they knew, it's just to go West Africa, those West Africans, nah, it's not very highly contagious.
Yeah,
Haitafika huku, no problem. But you see, the truth of the matter is they are the ones who are at the bleeding edge of science. They're the ones who decide what is important, what is not. So sisi, we have to be, we have also get need to be on the table, right? We also need to be deciding, hey, we are,
Yeah.
We need to do this, yeah.
we are, yeah.
But now we have leaders like the ones we have, so
So Githinji amepewa swali, baki
Like side tumeona.
Yeah, the adventurous.
lazima aianswer. Who are more adventurous, white women or African women?
But now you see, you need.
Ama, okay, instead of saying white women, European women or African women, who are more adventurous? Even with all the media ile tuko nayo saizi, who are more adventurous?
Well. Okay, I think you're putting me on the spot, but there's no survey. You see, it'll just be my own individual look.
But from the outside looking.
From the outside looking in, I think Europeans are much more.
they're ready to kiss monkeys.
They
I mean, come on.
are much more
Yeah.
Wacheki kama sisi the first time uliona porno, tulikuwa like, hey, mnafanya nini mbele ya kamera?
adventurous. Yeah.
Ushaonaga hizi porno za River Road?
Yeah.
Zile Ian alikuwa soga vizuri.
Oh, zile.
By this kulipwa.
Yeah, wacha
Yani, poor guy, you
Sijalipwa bado.
wacha niigize hizo, wacha niigize.
see that?
Dem anakuwaga shy, mlami anakuwaga pale iko nimwagie yote.
Come.
Walami wanakuwaga, alafu the fact unajua pia walikama wakatu hypersexualize, eh? So tunachukuliwaga as these sexual beasts. Unacheki saa ile design, if anything happens, like unacheki hata vile ilikuwa ina happening, like mseka Emmett Till, that kid who got killed in America, was 12 years old ama 14.
Mwafrika ni mnyama kwao.
Unakuwa Emmett Till ilikuwa that he whistled at a white woman.
Yeah. Woman, yeah.
Why did they believe that? Because they believe that sisi as black men all tunafikiriaga ni ngono. So jua, it's so easy to nini, mpaka ushaichekigi ile story ya ati back in the days, inaitwanga nini, statues za back in the days zilikuwa zinaekewa deki ndogo because they believed that the smaller the dick, the more the intelligence. Didi was intelligent.
Yeah.
Wait,
So
Take that, take that,
Didi?
yeah, umeshacheki hiyo story?
take that.
Yeah.
Yeah.
Alafu sisi,
Oh, 'cause the carvings zinakuanga.
I had no idea.
yeah, sisi ona kwa nini zina insistigi si wote tuna deki bigi.
Yeah.
Pia it's another veiled diss ya tuko na deki bigi, si, but still haikuwagi just a compliment, inakuwaga pia
I think there are studies on that, eh?
Ni matusi, yeah.
ni sufikiria tu ngono full time.
Yeah.
What do they invent apart from sex?
Nothing.
What do they invent?
But
Like inakuwaga ni kaa si hatufikiriagi
Wanasema damu yetu, akili yetu yote ina drain, inaenda wapi?
Ningono.
inaenda hapo.
Inaenda huko.
Au kama unajua hiyo small penises on statues?
Yeah,
That's so interesting.
You shindwa why they putting
iko.
How do you even justify that?
Au sema, au wali explain scientifically. Wakasema ati ile energy inaenda hapo kwa ngwanga, inaitwaje?
Yeah.
Njuanga.
Kwa njwanga, ile energy, so inatoka hapa.
Njwanga. Ingekuwa used for gravity.
It might be true.
So inaenda ile area.
It might be true.
Alafu
Look at the Chinese.
Sikizeni, sikizeni.
Yeah.
ngoja the Chinese guy.
Look at the Chinese.
For intelligence.
Oh shit.
Hizi raia zinatolea ati zinaita Chinese. Nanikosea heshima. Sikizeni jo.
Yes, Chitu.
Small penises on statues, eh?
Yeah.
Yes, China.
The small penises on ancient statues are primarily a cultural and artistic choice, not a physical reflection of the men they portrayed.
Mm-hmm.
Historically, while large erect genitals were associated with unbridled lust, fools and barbarians, small flaccid penises symbolized masculinity, rationality, intelligence, and self-control.
Wait.
Nacheki. So when these dudes are there, zikituchorea, oh, madingo, madingo, zinatudis bado. Zinasema, ati sufikiriaga. That's why, because ukifikiria story ya Emmett Till, you're like, this is a kid.
Ay, ay, ay.
A kid who's 12 years old, ama 14, is not thinking about sex.
It's very sad, man. Mm.
But ulicheki vile mtu alipigwa. Alipigwa mpaka madhake akasema, let's have an open coffin, ndio waseone the price of hate. Unacheki?
Mm.
And for them to rationalize that. But now, hatujakam, na feel kama hatuja explore the issue.
Mm.
Why do we feel HIV infections ziko on the rise? Tumebonga juu ya there's not enough, inaitwa nini, Hiyo like kama time yetu uko umechila hapo, umeenda umesetikatia bekako ka 4 p.m. na Jimmy Gathu wametokea, wacha mpango wa kando. Kulikuwa na a lot of HIV.
It was in your face.
Alafu pia hata mangoma za kina Prince Jully, ukimwi inaua. Siku hizi ukienda kwa studio to ukimwi inaua, right?
Even it's not even a topic in the forefront.
Gani hizi?
Even
Yes.
Yeah, it's not a topic, yeah.
it's not in the forefront.
I think mistake ilikam na the way programs conceptualiziwa, so many programs, eh? Kuna time HIV ndi ilikuwa ndo mboka ya NGOs, mpaka ma briefcase NGOs,
Yes.
Yeah.
sijui nini. Hiyo ndio ilikuwa NGOs move, because NGOs ndo play a role sana. Alafu sasa wana work hand in hand na gava ku throw in resources. Unaona ka sahii NGO zote, hata wale walikuwa wanafanya vitu za HIV and AIDS, wanafanya story gani sahii? Climate change. Wanaendaga tu pale kwa zile zintoaje, kwa laptop zao, wanaenda wanaangalia proposal zao, wana edit, wanatoa HIV AIDS, wanaweka insert climate change, change all, hivyo tu.
Yeah.
So ile momentum ilikuwa, ile funding ilikuwa yote ilitoka kwa hiyo, wakona hiyo washamaliza. But they forgot one thing, haiku imeisha. Hizi vitu zote si wanazo. Hata hiyo ndo kitu inatu affect pia kwa ile job yetu na kina Ali na vitu kaa hizo. Watu wa Kenya wanafikiria juu hakuna terror attacks Nairobi, wanafikiria terrorism imeisha.
Imeisha.
Kumbe recruitment iko juu, radicalization iko juu.
Yeah.
Na ukienda kaunti zingine, Boni Forest huko ni war daily. Ukienda Garissa huko ni attacks after attack, unaona? So ni vitu zinaendelea. So with HIV and AIDS nikirudi, watu walikuwa wanafikiria hii kitu tumemaliza, sasa kuna dawa tunaweza fanya vile chenye tunataka.
Yeah.
Kumbe hizo dawa wanaso bado mingi ni experimental, eh? Alafu wanaso inaweza kushika ni kuchape in another way, maybe body yako haiko as strong as you think.
Yes.
So hizo issues za prevention watu wakasahau, wakatoka. Awareness watu wakatoka, wakakimbia, kuna ARVs, there's a cure for it. Instead of to work on prevention and awareness. Alafu bado tunaambiana ukishikwa nayo dawa iko.
Yeah.
But zile mbili, awareness na prevention, hapo ndio campaign ziliisha kabisa.
Yeah, and I will still go back to the campaigns. The same way wa usema the alcohol abusers, eh? They are not being used to advertise alcohol. So unaona tu ni ma models na nani. So unaona nini campaign ya kitambo ilikam na ikapunch. Ikasema like this is what you're going to deal with. Na ya tobacco haijai change. Tobacco inakuanga tu ni kama some, hata it's not even kitu inakaa like in human form. Naambiwa like keep smoking this, but hapo nyuma kuko hivyo. So hizi post watu ziona tu wanapita. Like utaiona tu NGC useme it's on the rise, but it's just that ni ka percentage, ni number. You just scroll past, alafu kama umeenda next to whatever event yenye ilishika nini weekend. But if they really punch in kwa campaign, I think sahi kama if that all posts wanaweza sema pia ikuwe ni directive ya Ministry of Health, if all posts zenye ina nini ina spread awareness about infections, inafaa tu ni like images ama documentaries, testimonials za the victims. So I think that would be very powerful.
Okay.
Maybe it's the money also. Maybe the people with the money or donors. Vile amesema, labda donors, maybe in their countries HIV is nothing.
Yeah.
It's not even an issue. It's not even the front.
Yeah.
Huku ndio inavuma, so
But naweza taka watu ya saizi jo anze kuichukua serious, especially madem.
wanafaa.
Madem jo, tafadhali jo, msisikize these older ones. These are older ones are bitter that they missed out on. Hiyo story ya the whole face. Ushachiki that new word, the whole face.
True, true. The whole face.
And dem atakwambia like I'm in my whole face, alafu I'm supposed to still mess with you. No, I don't want that.
Yeah.
Alafu mwaf, si HIV and AIDS peke yake.
Yeah. Yeah, hizo zingine pia.
Hata sahii zingine, unajua watu walisahau kuna hizo na in fact hizo sahii ndo zinatandika watu vibaya.
Kaswende na kisonono.
Hata ndo zina Ian na zako alikuwa ananimezesha hapa, hata ndio imefanya siwezi travel kwenda Europe sahii.
Hata kuna start.
Unaona juu rates huko ziko juu.
I think Europeans wenye wanafaa kuja Kenya wanafaa peane tu results zao za kaswende.
Sasa unajua kile mmesema, sikieni hicho.
Yes.
Nairobi records the highest syphilis cases in Kenya as health officials raises concern. So if you can notice one thing, it's Nairobi, Nairobi, Nairobi. Where is the most liberal city in Kenya? I think Nairobi itakuwa number 1, number 2 itakuwa Mombasa.
And you see, it's happening there.
The means
And it's happening because mi hata mtu aniambie nini, it's happening because girls wameambiwa to give it up as easy. And to me, I love that old school girl, the one who used to make me really ask for it.
Chase.
Wale wa two-step verification.
Najua chase. Yeah. Oh, mi nilikuwa nanibamba.
After kamisi ni bike.
Unajua like you never ushanotice hiyo, hiyo ile like if there's something that iko inatubambaga ni those two words, kafunge mlango.
Yeah.
Yeah.
Acheki.
Yeah.
But nowadays unajua tu you're going to get it.
No, the door is left open.
Yeah.
I'm not in the game.
Maybe two of you.
Yeah. Yeah. You understand? So I feel like right now mademu wameambiwa kuwe kama maboy, and you know boys are hoes.
Yes.
So now if the girls end up being hoes, najua kitambo ilikuwaga boys ni hoes, lakini they don't get it as much. Dem akiwa hoe, she'll get it, atapata as much whatever she wants. And it's a game of probabilities. The more people hit, the higher the chances of catching an infection. Na akishai catch na bado yuko Tinder, anaamua, oh, I'm so angry, let me spread it to everyone. You are the one who went ulipata, si ati everyone alikupea. This other dude loser on Tinder is now going after you, eh? Ama nyi mnazaingia Tinder je? In another life, would you be on Tinder?
For Tinder. If I was single.
Tinder how?
Yeah, if I was single, I'd be on Tinder.
Yeah.
Yeah.
Oh, okay.
Mi nilikuwa nafikiria
Unajua
Zake
ni
people get married on Tinder.
iko Tinder.
Wow, kuna premium ile unasema unatafuta wife, unapatiana hizo 1 2 3 4 5 criteria.
Yeah, okay.
That is what I want.
I tried.
Na unalipa. So it's not for jokers for hooking up. Not that hooking up is jokers, but Tinder is there is good silver lining in
Okay.
I tried it for a day when I was working at Homeboys.
everything. Yeah.
So I installed. Then mi na niko tu hapo naangalia, swipe, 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 swipe. And then the next morning nasikia Jimani na Calvin wanabonga juu ya Tinder. Kumbe hiyo kuswipe right, it means something. Mi nilikuwa
Means ume accept what the ni your type.
nika umeaccept. So me I probably accepted like about 50 bitches because mi nilikuwa
Yeah.
Hata ka kiatu fulani.
naona nikaa I'm doing shopping. Naangalia hiyo sura, hiyo haifai. Naenda the next.
Yeah.
Yeah.
So nikisikia kina Gio akiongea hivyo and oh shit, kwani nimeaccept? Nika uninstall na nikaachana nayo.
Yeah.
So there is a profile out there for me. I don't know what I called it, but there's a profile. Ile siku sign out
Tinder.
Tinder assassin.
on
Tinder safi. Si nilikwambia, sasa nimwambiaje Zaki yuko kwa Tinder.
You're married there. Yeah.
Mwafu. Ile last week Zaki akiwa absent, niliwaambia Zaki ana watch nini?
But
The Polygamist. I know this guy. Yeah.
what the fuck is that shit? I've been seeing
Ah, wewe acha wewe.
You're the polygamist.
nimeona hata nini mlikuwa na show ya
Si hata huyo jamaa
Polygamy ni show
polygamy.
amededi na HIV AIDS.
fulani hapo. Nakumbuka nilipata wife akiwatch, nikamuuliza, "Je, una watch porno jo?" Nikaa porno ya South Africa jo. Watu wanapepetana kwa hiyo show jo. Every like 2 minutes watu wanapepetana jo.
But South Africa wako na hiyo nini?
Yeah,
Wako na hiyo rep.
your culture.
wako nayo.
Unakumbuka Shaka Zulu?
Yeah.
Hiyo kitu ilikuwa mzee anakuja na ka goat skin.
Bayate.
Ngosi.
Anajifunika. Hey, South Africans kuna vile hiyo
Yeah, South Africans wako.
Alafu nasikia huko nje
sekta. South Africans, I think hiyo sekta
Wako na za ovyo.
ululations.
hawaogopi, it's very open to them.
But sasa umesikia highest HIV rates in Nairobi.
Nairobi.
So now how are you supposed to tell these young dudes? Because me, I can only talk to young dudes and tell them that
Young dudes.
It's real.
First equal.
using a rubber but still going down on her is useless. You know that? If I'm using a rubber, I'm not going down on you.
But the chances of
Why? Because I can still get it through the mouth. Najua hivyo. So kwanza kitu kama chlamydia, gonorrhea, bacterial infections uzazipata through mdomo. Macheki. Alafu don't forget, huyu dem iko in her office. If you're in your office, unajua ni sahani hailambwi na watu wengi. Unajua hivyo? Yes, sahani nafaa kulambwa na mtu mmoja. So I think that's hata ya saizi, I don't know, man.
They should be scared to death of them.
I think
Alafu tena najua cause hata movies siku hizi hata nini foreplay tu na chiki tu chali ameenda chini ama dem ameenda chini.
But nothing scares them. Nothing scares. These guys are brave, bana. Yeah.
So for them they try to reinvent whatever they see. So I think the campaign is don't eat it, don't heat it. Yeah, ni kuambiwa tu there's no way to sugarcoat this because I think we are here because of sugarcoating.
But
yeah.
Yeah, true.
Yeah. So ni ile tu usikule bila protection na kitu unakula bila protection usilambe.
Yeah, wanasema, yeah.
And if she's in her office, I don't think
Alafu unajua tena kuna ngoma za lamba lolo.
alafu hiyo story ya office, eh?
Nakwambia.
Yeah.
Unakumbuka ile in rappers, you can't turn a hoe into a housewife. I don't think you can turn them alikuwa na hoe face into, I think That whole face is a whole face.
No, why?
Unajua ataona vitu, ataona tools kadhaa jo.
Kanyari try.
Atapata tool kama ile ni mlicheki ile raya ilikuwa inapepeta nini demia nani jo, demia Didi jo. Sasa Didi jo yuko pale jo ameshikilia kake jo.
Kwani
Anapita pale like I'm wise and intelligent.
Ka Socrates.
Yeah.
Aristotle.
Anapita pale as wise and intelligent, this barbarian. Ila ingine ni barbarian. Fuck corner.
Mwaf.
Didi?
Pita hivi.
Mwaf.
Yes.
Unajua kuna tumesema hiyo the way unaweza shida hii,
Yeah.
Yes.
kuna watu wengi some of them even our listeners, ikifika hizi deep conversations, wanahepa, wataki kusikia,
Yeah. Yeah.
Yeah.
wanapenda zile zetu zingine, whereas tunapendaga hizi so that we have them for the next 50 years.
Yeah.
Unaona, ndo tukue bado tukue hapa nao.
Yeah.
So unaona kuna vitu pushiwaga kama hiyo, hatuogopi, sisi tunaogopa tu mimba na wanasema mimba na kuolewa.
Ujimoto.
Hizo tu.
Ujimoto.
Ujimoto pia wameweka kwa mix.
Yeah, na ujimoto. Yeah.
Oh,
Yeah.
So mtu akisha kuambia, if you look at it sexually, so ni ufanye tu, mkisha have unprotected sex, ameze dawa, that's it.
Yeah.
Unaona, so cause ni mimba wanaogopa na commitment. Unaona, which are, but we have to open our eyes together with them, wakama understand sex, unprotected sex iko na consequences.
Yes.
Na consequences, kuna the physical, alafu kuna the emotional ones, cause kuna vitu ziko involved.
Yes.
Na kama na then pia kuna the mental aspect of it. Hiyo mwafu anasema dem akisema na go through, na nishaona sana na madem, cause madem kuna between a certain age, wengi unasikia amejamishana na mjama wake, wengine tu kidogo hata wamekasirika, anajua kitu haiko na ni kitu ata work through.
Yeah.
Hata zingine hata they don't need working through, ni kitu ita fizzle out. But juu alisikia beshte yake ana go through that phase, juu aliona, alisikia online, so pia anaingia kwa hiyo mix.
Yes.
Akishaingia kwa hiyo mix, anavuka na every Tom, Dick and Harry, and that's how wanakam wana contract. Ukienda SA nayo vile mlikuwa nasema SA kuna hiyo issue ya nini ko, so SA ndiyo ilianza hata hiyo na madem na nini, that's why it's so high. Ndo akakuja na mbinu zingine ati za kujiponesha kama
Hata Zuma. Unakumbuka Zuma?
Kuosha na maji moto.
kuese, wacha kuma kuese tutoi katoi, hiyo kitu imekataga kunitoka katoika 1 week. Unaona mpaka president wanasema, I had unprotected, but then
Oh yeah.
I took a hot shower.
Zuma
I took a hot shower.
Ikashewe.
Washindi ndo president.
alichukua shower bana.
Alafu sisi unajua tu ni matos tuko. That ni matos.
Wala kwa kama mwere.
But
But hapa hivi for the Yankees, yangu nikwambia tu please, please protection. Na sisemi hivyo juu nataka kuanza kuuzia ma CD.
Alafu?
Nasema hivyo because we care. Na vile kama don't go down on anyone else. Kama uko sure we peke yako ndo unakula kutoka kwa hiyo sahani.
Yeah, hiyo sahani za kuletea infection
Yeah.
Because also, how do we make like regular testing not scary?
zingine.
Because that's another thing.
I think that will always be scary.
Si kuna there's a testing kit that is you can do it.
Oh, siku hizi wanaweza jitest kwa keja jo.
Because watu wengi hata hivyo those test, hizo matesting kits na nini are maybe, but watu wengi ukiwaambia hapa ama a doc akiingia hapa aseme, okay, now the five of you guys, it's test time. Go like, you know.
Hiyo sahii siwezi ogopa. Kuna time ningeogopa.
Yeah.
But hiyo I think hizo stories za testing kit. Saizi wase kazako anavaa kwa tu nayo kwa keja.
It should be sensitized as well.
The testing.
Sikia zako anaambia dem, kabla vua suruali. Okay.
Hebu test.
Yeah.
Yeah.
Every test. Yeah.
Yes.
Testing is easy.
Nyinyi mnafaa kuwa na hizo. Hujai try your shit like the testing kit?
If it's any, no, but maybe I should start
Testing kitambo was very difficult.
But yeah,
Now it is easy.
Yeah.
it's easier.
Yeah, ile 15 minutes of hell.
But you still have to prick yourself, right?
Utakuwa ngoja pale 15 minutes.
Lazima ujidunge.
Ooh.
Wanakudunga. The one I was done kitambo nilikuwa najishuku.
Si ndio? Yeah, me anything that use me niko mpaka na hiyo burungo ya blood sugar.
Because for you, how many years ago?
The fact that you have to prick yourself in
Hiyo blood sugar ni funny.
No, all the time, all the time.
Yeah.
So kitambo, I did one at Nairobi Uni.
Test. Oh, okay, okay.
In the 90s.
Kama unazaliwa.
Ila hiyo ni mbaya.
So nakumbuka hiyo 15 minutes unapatiwa hiyo story, alafu naambiwa juu ya lines, alafu your mother.
Unangoja.
Yes.
Alikuwa ashaseti hizo nini, hiyo kitu kwa
Hii kitu ni horror.
Pale.
mbali. So mother akaenda akaiangalia, alafu akakohoa kidogo. Nikajua kuisha story.
Ushamu infect.
Kuisha story yangu basi. Hata hiyo nguvu ya kutembea hadi pali ziko, sikuwa na hiyo nguvu. Kwa najua tu, alafu nikiangalia inakaa pink, inakaa pink, si pink, nikaa unaionea mbali lakini haiko. But that is some scary.
Scary, eh?
When I was a young guy, it was some scary stuff.
True. Hata mimi ya mwisho nikienda ilikuwa tu bado mnachapishwa hizo. Alafu already unaijua, umeenda so many times, unajua mambo ya maline. Lakini bado mtu hiyo time tuko hapo, alafu analeta stories zingine hapo kutu hapo, alafu kidogo anakupatia uangalie, you see?
Hata usisikii.
Mpaka unamuuliza ulisema line gani ndio?
Ulisema, I forgot my lines. Walk me through.
Lines.
Alafu kitu ilikuwa gafani ni anakuuliza, so now that you know you're negative, what are you going to do? Give my life to Jesus Christ.
Ita party after party.
Mtu alikuwa anajifanyisha vile unaenda kuchange.
Ujue hiyo ni mwafu alipiga can protected na mtu sasa amepachikia. Ndio anasema
Unprotected jo ilikuwa inakuletea stress.
Juu ukienda pale kuna zile file unaopen, pa, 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 uko like, these are the suspects.
Napiga hesabu.
These are the usual suspects.
Yeah, suspect. Yeah.
Huyu kama si yule na yule na yule.
Unprotected ilikuwa na nini. But me, I think vile tu umesema, I think kunafaa kwanza tu campaign fulani, especially on TikTok.
Yeah. Yeah.
Yeah.
Kabla video tu
Very super one.
True, very true.
ikuwe tu super tu mademo onyeshwe vile sehemu nyeti inaweza leta shida. Because to mimi hata saizi ni naenda kublame hii rate na nitaitwa misogynist, but naenda kublame on girls not being girls like they used to be.
Na I still insist, majunior.
Me I love that old school shit. Ile uko na pursue jo for 3 months. Jo baadaye unapewa school expect unabasta nut in less than a minute. Because umeingoja mpaka una feel uko unaenda kuchizi.
Unajua mwafu kwa nini unajua kwa nini ili change, eh? Unajua while some of us were pursuing deliberately, tuko tu hapo tume maintain. Unang'ang'ana. Kama mwafu alikuwa na shortcut, amepasuliwa imekataa, anaenda kupursue nini? Mkono. Inamsaidia. So sisi tulikuwa tunang'ang'ana.
PNC.
Eh?
Partner in crime.
Okay.
Yeah.
That nini, that documentary ilikuwa inaitwa The Silent Epidemic.
Yes.
Oh yeah.
Ilitokea 1991.
Yeah, Tuju.
Yeah.
Yes.
Ilikuwa ngori hiyo. Ai, ai, ai.
But
Hata kulikuwa na maposta kila mahali.
But hizo za masifili, hizo ma VD, eh?
Unaacha tu hiyo story.
Hizo vitu kikumbuka mtu yake imehang hivi.
I think you should make a comeback kwa no, the documentary, if it's still there.
Tuju. Afanye remake.
Because mimi sijaisahau.
Reloaded.
And that's how many years later?
Si kwa hizo vitu zilikuwaga, kulikuwa mpaka
But
24.
unakumbuka tukiwa primary school ile standard 6 inaandikwa STD kule.
Hey.
STD tena. Like ilikuwa like kuna time vitu zilikaa zikakuwa mingi
Oh, pale kwa mlango.
Mwafu.
sana.
Kuna ka video fulani kalikuwa online, eh? But authenticity yake ndio tulikuwa. Kuna jamaa alikuwa anachukua video ya dema kidoz, alafu anaileta anaifikisha huku, alafu anafungua slice yake hapo, unaona tu worms, chik, chik, chik. Alafu hapo ilikuwa, unaikumbuka?
Oh yes, niliona. Take away.
Ilikuwa karada na kitu una take away.
Ilikuwa gani take away jo?
Si uliona?
Nakumbuka nikiona dem. Alikuwa na worms, kwa sababu nakumbuka ilikuwa nasty.
Kumbe ilikuwa imeungua. Oh my God.
Oh, ilikuwa nice.
Ila yeye imeamua kutu disgust.
Worms.
Ilikuwa dairy, that's it, dairy.
Tutoke hapo. Tafadhali tokeni.